Karibu Azam Complex, karibu katika mchezo wa kirafiki ambao unawakutanisha miamba wa soka Tanzania Azam FC na JKU Sports Club kutoka Zanzibar. Walimu kujaribu mbinu aidha mpya, lakini kabla ya mchezo huu walitoka kucheza mechi hapa la shirikisho, lakini hiki ni kikosi cha Azam ambacho Yusuf Dabo ameamua kuanza nacho. Hawa ni JKU Sports Club. Haji Juma yupo langoni, eneo la katikati hapo Saleh Masudi Abdallah. Mambo yanasubiriwa kwanza. Karibu sana Azam Complex, karibu katika usiku wa burudani ya boli, usiku wa burudani ya mchezo wa kirafiki kati ya Azam na JKU. Penyezwa pasi ile Kipre Junior, Emmanuel Zunan ameingiza pasi ile kwa Gibril Sillah, lakini yuko pale anapata uhuru wa kusogea juu. Alassane Diao yuko pale, chawi ni nguvu Diao, lakini amekwenda kucheza tako nzuri sana. Mubashiri Saidu pokea mpira kwa nafasi nzuri, nguvu hapa ikaamua Alassane apambane sana, lakini akili ikawa ni kubwa kwa Mubashiri Saidu. Pascal Gaudence Msindo yuko pale akianza na Daniel Amoa, lakini anagaagaa akiashiria kwamba amechezewa ndivyo sivyo. Inaweza kuwa ni maumivu yaliyopitiliza anayapata, na kadi ya njano inatoka ili kuweza kumpa msaada wa tiba. Alimchota ule mguu, aliingia. Sasa iwezekana namna ambavyo alidondoka ama namna ambavyo haya imewekwa tena kwenye njia, anaifikia Alassane, anaitenga kwa uzuri sana, kimekwenda nje, kwenda kufanya kazi nzuri sana ili asiwe na uhuru wa kufanya kile alichotaka kufanya. Alifika mzima mzima, akasema isiwe tabu. Yahya Omar Zaidi anaichopu tena kumtafuta Alassane Diao kwenye control. Diao ingepiga bonge moja la bao kama ingekaa kwenye kimia. Kaenda akaicheza nzuri sana hii. Receiving yake namna alivyo control kuweka kwenye njia, lakini Sillah weka kwenye njia kumtafuta Alassane Diao. Diao ingiza cross hilo. Ayubu Ruben Lianga naye amepishana nayo. Lianga alikubali kwamba beki yule mpira ameupata, angeweza kuuchopu hapa. Tamkumbuka Lionel Messi hapo, beki mwenyewe kuicheza vizuri. Luis Muhindi Ubwaka jaribu kuseti mpango, naweka pembeni, natiririshwa mpira moja mrefu moja kwa moja, poteza mpira ule. Dakika 45 za kipindi cha kwanza cha mchezo huu wa kirafiki kati ya Azam na JKU zinakamilika katika uwanja wa Azam Complex. Karibu sana Azam Complex kwa mara nyingine tena katika burudani ya soka. Zunon Emmanuel Kipre Junior ametoa pasi moja upendo na nzuri sana. Ayubu Ruben Lianga bado weka mpira ule. Alassane Diao amefika kwenda kuthibitisha ule mpira kuwa ni mali ya Azam, na ndo sifa striker. Hii ndio sifa ya striker wa mpira, na amethibitisha hapa. Naambia naweza nikakosa mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini siwezi kukosa mara nne. Pasi inatumbukizwa ile na Lauzi Muhindi, cheza heda ile anakwenda kuicheza Ali Ahmada. Kimo chake kimekuwa na faida sana katika jaribio hili ambalo walikuwa wakilifanya JKU. Tazama, alibounce akaifuata, kama angekuwa na kimo. Pascal Gaudence Msindo, Ali Suleiman mekwa chini, ling'ang'aniwa. Wanajua hatari ya Idi Suleiman Ali. Tumbukiza mpira moja kwa moja ule anaicheza ile Haji Juma Ali. Alijituma kwelikweli Haji Juma Ali. Idi Suleiman Ali anaingiza ndani ya box, ingiza cross ile, kina anapishana nayo wote. Tumbukiza mpira, cheza hilo. Gibril Sillah, fantastic. Hili ni goli la kimataifa. The man from Gambia. Hiki ndicho ambacho anastahili katika ubora wake. Ilikuwa ni cross nzuri mno, Kapaki Prela kilikakutana na kichwa cha Gibril Sillah, anakwenda nje. Ali Ahmada, mchezaji wa kimataifa JKU sasa ana flow, inaingizwa kwenye njia ile, lakini amekamatwa asiende popote. Mbadala si mwingine ni Hemed Hamis Machano. Watafanikiwa. Michael Edwin, Michael ameweka kwenye njia, inaingizwa cross moja nzuri sana, lakini anakaa vizuri Azam. Haya, huyu ni Idi Suleiman Ali. Idi Suleiman Ali anaingiza ile moja kwa moja. Idi Suleiman Ali anakwenda kuhakikisha Gibril Sillah wanapata bao la tatu Azam. Wanapata bao la tatu Azam. Gibril Sillah anakwenda kufunga bao la tatu. Hili dhahiri shahiri ni bao la Gibril Sillah. Mpira ulikuwa bado hujavuka mstari, lakini Gibril Sillah akafika pale kuthibitisha. Imewekwa nzuri kisigino, pengine nafasi ya kufuta machozi JKU, lakini mpira umekwenda nje ule. Idi Suleiman Ali ameiweka njia, mchawi ni mbio, pengine bao la nne taandikwa hapa kwenda kuthibitisha mpira ambao umemshinda kuupata, na imekuwa ni goal kick. Kipre Junior, mpira ulikuwa tayari uko mbali na akaenda kukubali kuanguka mwenyewe, afanyaje tena? Furaha ni kubwa sana pale VIP, hawataki kuruhusu chochote hapo. Mashaban sababu zake zimekataa. Haya, nafasi hapa, Chamkwaju anaweka kwenye kamba. Abdallah Jumanne Said alitafuta ile chance na akaipata. Huyu ni mbadala wa Lauz Muhindi Ubwaka. Just one touch, second touch ilikuwa ni kuupeleka golini. Yes, finishing nzuri sana, ikamsurprise Idris Abdullahi, inakuwa ni bao zuri sana. Alicheza hapa Abdallah Jumanne Said. Yes, kwa leo tuishie hapa. Dakika 90 za mchezo wa kirafiki ambao umewakutanisha Azam na JKU zinatamatika, ambao ulikuwa ukisimuliwa nami Gwalugano Mwaka Lobo. Dakika 90 kutamatika, Azam wakishinda mabao matatu, JKU 1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.